Hivi tunapoiadhimisha miaka 60 ya CRS, sisi kama Watanzania na kama Kanisa Katoliki la Tanzania tunafurahi kuunganishwa na wenzetu wa nchi zingine kwamba binadamu wote ni sawa, na tunapokuwa na shida tushikamane.
This remarkable outreach, however, would have not been possible if it had not been working closely partners. But most importantly, as we celebrate dedicated team, we celebrate you all. Another round of applause to all the partners and CRS team in Tanzania.
Wamekuwa karibu sana na sisi pia yanapotokea mafuriko. Siku za karibuni tulipata mafuriko kule Lindi mwaka juzi, walikuwa wa kwanza kutupa uwezeshwaji wa kwenda kuwahudumia watu, lakini bado wanafanya vitu vikubwa na wanashirikiana na serikali, Wizara ya Afya sana sasa hivi wanashirikiana nao kwa karibu.
Distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me to mention a few people or protectors, the people that CRS has been working with here in Tanzania. We have the Tanzania Episcopal Catholic Church. A round of applause.
Lakini kwa sisi kama Wakristo wa Katoliki tunafurahi kwamba tunao watu wanaoweza katuunganisha na ndugu zetu wa madhehebu mengine.
CRS has also been working with faith-based organizations. A round of applause.
Sisi tungependa kufanya, lakini uwezo wetu ndio huu wa Kitanzania, tutafanya kiasi fulani, lakini wenyewe wanafanya pakubwa zaidi.
Closely working together with the government entities, private partners, and businesses.
Kwa hivi kwa Watanzania na sisi tujifunze kwamba tunahitaji kutoka kuwahudumia watu wengine.
So as we go into the celebration, allow me, ladies and gentlemen, now to pass it on, to invite onto the podium a panel of people that worked with CRS before, so that they can actually share what it felt to walk that journey with the government of Tanzania, with the people of Tanzania.
Tunafurahi tulipoona juzi juzi pia wenzetu wa Malawi wamepata pigo kubwa, pamoja na kwamba na sisi tuna matatizo, lakini serikali yetu imepeleka msaada Malawi, serikali yetu imepeleka msaada Uturuki. Unapotoa sio kwamba uko tajiri sana, ila unaona yule anayeteseka na hana mtu wa kumsaidia dakika ile, unagawana kidogo ulicho nacho nawe.
And we can have the opportunity shortly after to have a glimpse of CRS going forward next 5 years from our very own country manager.
Kwa hiyo mashirika kama haya yametufunza kushikamana na walio na dhiki sehemu yoyote duniani.
Tumekuwa nchini kwa miaka 60 na zaidi kidogo tukifanya shughuli za maendeleo, lakini pia shughuli za misaada ya kijamii hasa kwa upande wa wakimbizi pale ambapo tatizo linatokea.
Naomba wote tuingie ukumbini ili tuweze kuanza ratiba yetu. May I request all of us to kindly come inside so we can start our program.
Kwa sasa hivi tuna miradi katika sekta za kilimo, maji na usafi pamoja na afya, makuzi na malezi kwa watoto wadogo, kupunguza udumavu hasa kanda ya kaskazini, miradi ya lishe.
Real reason why we've been here for 60 years is because of the great relationships that we have with the local Catholic Church, the government, local communities, our supporters, and we have a fantastic local team on the ground here that reaches out to the communities and has established really strong relationships.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Let us pray. Lord God, we thank you for the friends, everyone this evening at the CRS.